Njoo uzungumze na Watanzania. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu nimekaa nje ya ligi takriban miaka 2 kasoro. Pia vile vile nitoe shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunirudisha na yote kwa kuweza kunipa nafasi ya kwenda kutraining nchini South Africa, Johannesburg. Nimerudi kuungana na kocha wangu Rama Jaa pamoja na timu yangu Nakos kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa Disemba pale Superdome. Kwa hiyo waombe wa Tanzania, ushindi wangu sio ni ushindi wangu tu, sababu nacheza mechi ya kimataifa, ni ushindi wa Tanzania nzima. Pia vile vile nitoe shukrani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu. Kwa heshima na taadhima navua na kofia. Kiukweli mama, umetuheshimisha sana sisi watu wa boxing. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunakuahidi makubwa tarehe 26, na pia vile vile waziri wetu Kassim Majaliwa, tumefurahi na tumefarijika kwa kuwa mgeni rasmi siku ya pambano. Na niwaombe mashabiki zangu, kabla siku ya pambano tumemsikia hapa kaka yetu Mafufu akisema kwamba siku ya kupima itakuwa ni saa 3 tarehe 25. Tunajua ni Krismasi, ni sikukuu, lakini pia ni sikukuu yangu vile vile Mfaume Mfaume. Timu yangu ya Nakos inapanga mashambulizi siku ya kupima kwamba tuingie na tembo au tuingie na twiga. Lakini nimejaribu kuzungumza na kocha, amesema kwamba anafuatilia helikopta. Kuna kakaangu Macheni, nadhani wengi mnamfahamu. Kocha akasema hapana, helikopta itamkata kichwa, anaweza hata akadandia, na tembo anaweza akamkanyaga mtu. Lakini wanaofuatilia mitandao ya kijamii nilimzungumzia sana mnyama twiga, nilimsifia, na hakuna kiumbe asopenda sifa. Kwa hiyo kama tukikosa tembo anaweza akamkanyaga mtu, twiga kwa kuwa nimemsifia, na mimi hatuleta shida. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 siku ya kupima, tarehe 26 kazi kazi. Asante.
Asante ndugu, anatutazama live. Lakini pia tuendelee kutoa pongezi kwa katibu mkuu wa wizara hii kaka yangu Grayson Msigwa, naye anatutazama. Lakini yote kwa yote, shukrani za dhati kabisa zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Unayemwona kwenye ringi sasa kupitia mitandao ya kijamii, huyo ni Mfaume Mfaume kutoka Nakos Camp. Jabu inauma. Asante, asante. Sasa naomba nimkaribishe, kabla Ibra Mafia, naomba nimkaribishe Saidi Bwanga. Saidi Bwanga miongoni mwa mabondia ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye kizazi hiki, na anakuja kuzungumza na Watanzania dakika moja, unaenda kwenye ringi. Baada ya hapo Ibra Mafia jiandae.